Mbele yako ni mchambuzi na mtangazaji wa masuala ya kimichezo Nazareth Upete akiwa yupo hapa Mwanza kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Geita Gold siku ya Jumamosi tarehe 7. Subiri tuzungumze naye na tumsikie maoni yake na uchambuzi wake kuhusiana na kundi la Young Africans. Kuna Young Africans, Al Ahly, Medeama na Belouizdad. Lakini Upete, kwenye posti ambayo uliposti kuhusiana na makundi lilivyopangwa la Young Africans ndivyo ambavyo ulipanga wewe kule mtandaoni Instagram. Vipi ndugu yangu, ulikuwepo kule kwenye draw au uliwasiliana nao au nini siri hasa ya kundi hili wewe ulilitoa na ndio hilo hilo ambapo tumeona mkeka umetoka?
Sijajua ni kitu gani hasa ambacho kimesababisha asubuhi wakati nilianza jana usiku, nilipanga, nilikuwa naandika andika, nikawa napanga makundi yangu ambayo nahisi yanaweza kawepo. So Young Africans nilimpanga na CR Belouizdad kama ndo top leader wa group kwa sababu ya Ports, nani akawa kama ndo second leader wa Port, lakini wa kwanza nilimweka Al Ahly na wa mwisho nikaja nikamweka Medeama. Medeama alishawahi kukutana na Young Africans mwaka 2016, lakini kwa Simba nikampanga na ASEC Mimosas, lakini pia Jwaneng Galaxy. Na kweli yamekuja kutoka vile vile. So naweza kusema ni kitu ambacho mimi nilikuwa na wish kiwe hivyo na kweli kimekuwa hivyo.
Tusalie hapo kwenye kundi la Young Africans. Tuanze na ambaye Young Africans ilishawahi kucheza naye, umemtaja Medeama hapo. Safari hii vipi, namna ambavyo timu hiyo ipo, ugumu wake na namna ambavyo Young Africans ipo na ubora wake msimu huu?
Young Africans anakutana na timu mbili ambazo alishawahi kucheza nazo kwa maana ya Al Ahly, lakini pia alishawahi kucheza na timu ya Medeama. Zote kacheza nazo. Al Ahly kacheza nao mwaka 2015, kacheza nao 2016, lakini kwa upande wa Medeama amecheza nao 2016 kwenye hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga hapa nyumbani alisare, kule ugenini akapoteza. Medeama imejijenga upya ama inajijenga upya na inaanza kurudi kwenye zile zama zake ambazo walikuwa wanazihitaji. Sioni kama kuna ugumu huo wa Yanga Afrika kuweza kuzikwaa alama walau nne za timu ya Medeama. Lakini ukija kwa CR Belouizdad, timu yenye experience, timu ambayo imekuwa ikiingia makundi na kufanya vizuri mpaka kucheza walau robo fainali kwa miaka hivi karibuni. Timu ambayo ni hasimu na timu aliyoenda Simon Happygod Msuva. Lakini zaidi inafundishwa na mwalimu aliyewahi kufundisha mpira Tanzania, mwalimu Steven Vandenbroeck ambaye alifundisha klabu ya Simba. No way ambapo unaweza ukawaweka mbali kwenye michuano hii. Naamini kwamba huyu ni mpinzani mwingine ambaye atawania na Young Africans nafasi ya kwenda pamoja na Al Ahly. Yani,
Kwa hiyo Al Ahly ushawapeleka.
Yes, Hata biashara za CAF sidhani kama zinaweza kwenda sawa kama Al Ahly ataondokea hapa.
No doubt.
Kwa hiyo kuna nafasi kubwa kwa Al Ahly ataenda na mmoja kati ya Young Africans na CR Belouizdad. Otherwise ni kundi gumu, ni kundi ambalo pengine ukiachana na kundi A ambalo lina timu kama Mamelodi, lina timu kama Pyramids, lina TP Mazembe. Nafikiri wanaofuata kwa kuwa na kundi gumu ni hawa Young Africans, wapo kwenye kundi gumu sana. Yeah.
Upo utabiri wako sasa? Pengine umesema atavuna pengine 4 kwenye Medeama, lakini kuna Ahly ambao alishakucheza nao.
Sina shaka sana na Young Africans kupata alama 9. Sina shaka hata kidogo. Na kwenye hatua ya makundi ukishavuna alama 9, usipoenda ni mara chache sana. So kama atavuna alama 4 kwa Medeama, akavuna 3 kwa Belouizdad hapa nyumbani, akavuna 3 kwa Al Ahly hapa nyumbani, ni hesabu ya alama 10. Atakuwa ameshasonga kwenda kwenye hatua ya robo finali. Ni swala la hesabu tu za namna gani watakavyocheza, lakini kitu kinachoweza kukupa impression kuelekea kwenye mechi hizo ni kwamba kwa miaka ya karibuni Young Africans hata away amekuwa akifanya vizuri pengine kuliko hata uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mimi binafsi sina mashaka hata kidogo na kundi lilipo. Naamini vita yake na Belouizdad anaimudu na anaweza kafanya jambo.
Nani ni mpinzani mgumu sana hapo kuchukua alama zote tatu home and away?
Ni mgumu kwa sababu
Pengine akapata sare ugenini au sare nyumbani pia.
Ni mgumu kwa sababu anatokea Algeria, eneo ambalo kimpira lipo juu, lakini ni mgumu pia kwa sababu Yes, kwa sababu anafundishwa na mwalimu Steven Vandenbroeck.
Belouizdad unamzungumzia.
Kwa hiyo ukitazama hizo fakta zote mbili, Una sababu nyingi za kusema Young Africans anaenda kucheza dhidi ya timu ngumu, lakini zaidi anaenda kukabiliana na timu ambayo ina experience nzuri kwenye mashindano haya, na naamini watakuwa na wakati mzuri wa kujiquestion kuhusiana na.
Kwenye kundi hili tutashuhudia surprise pengine kwa Young Africans kufanya yale ambao wanafanyaga au kufanya yasiyotabirika yakatabirika.
Inawezekana kabisa, kwa sababu hata Ahly tunayemzungumza, hizi ni hatua ambazo yeye kwake si za msingi sana, apate tu points za qualify kwenda robo finali, na akipata hizo points ni rahisi zaidi yeye kufanya vitu vingine vyote ambavyo anavihitaji.
UPETE, nikushukuru sana.
Shukrani.